Halo, habari ndugu zangu, habari za asubuhi, habari za kuamka. Natumai kiafya mtakuwa salama, na wale ambao hawako salama tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yote aliyotuamsha nayo. Kwa wale ambao ni wagonjwa, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi na aweze kuwaponya maradhi wanayoyaumwa. Na kwa wale ambao tumeamka salama kabisa kiafya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutekeleza majukumu hasa tulioletwa duniani. Lengo ni kuweza kuwa waadilifu na kufanya kazi kwa uaminifu. Unayezungumza naye ni ndugu yako mimi Kombolela. Kwanza nakutakia heri ya mwaka mpya ambayo tumeanza mwaka mpya, mwaka 2022, na leo ni siku ya Jumatatu tulivu kabisa, ambayo ni siku ambayo iko vizuri, siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa kwanza, ambao tunauanza mwaka kwa furaha kabisa, tukiwa tunamshukuru Mungu ametujalia afya tele na neema. Kama tunavyofahamu tulioko ndani ya mkoa wa Rukwa, siku nyingi tulikuwa hatupati mvua, tumepatapata mvua hapa siku mbili tatu hizi, na leo tumelala na neema ya mvua usiku wa kuamkia leo kidogo, na mawingu yametaradadi, kuna mawingu tunatarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukapata mvua muda wote. Nisikuchoshe sana ndugu yetu unayotufuatilia katika YouTube channel yetu ya Kombolela TV1, na unaendelea kutuunga mkono katika brandi zetu za Kombolela Product. Na leo tuna kitu kipi ambacho tumekuletea ndugu yangu, ambacho tunaanza nacho mwaka, na ni kitu kizuri kabisa. Ni dawa ambayo inatusaidia sisi katika afya yetu ya kila siku, na hii haina madhara yoyote, ni dawa ya asili kabisa ambayo tumeiandaa wenyewe na kuifanyia product. Ni mchanganyiko wa mitishamba na viungo vya chakula. Kuna vitu ambavyo tutavielezea ambavyo tumevifanyia mchanganyiko, na dawa yetu hii ni inaitwa Funguo. Kama tunavyofahamu, huu ni mwaka mpya na tumekuja na kitu kipya. Hiki ni funguo ya mwaka ambao ni funguo, na tumeipa funguo kwa sababu inafungua mwili ambao una mazonge mazonge, homa, typhoid, si nini, inaweza ikakusaidia katika kufungua. Na hasa kubwa kilichotusukuma na kuiandaa dawa hii ni kupata maoni mengi kutoka kwa watu ambao wanatuunga mkono katika product zetu na kuwa na malalamiko mengi katika uzofu wa tendo la ndoa. Na hii ni funguo ambao ni suluhisho kabisa katika tendo la ndoa. Dozi utatumia ni kichupa kimoja tu pindi unapotaka kufanya tendo la ndoa. Kwa mfano, unajisikia leo, kuna watu wana utaratibu wao wameupanga kabisa kwamba yeye ndani ya wiki moja atashiriki tendo la ndoa mara mbili au mara tatu. Kwa watu wenye mpangilio huu wa kushiriki katika tendo la ndoa labda katika wiki moja siku mbili au tatu, hii hapa kabla ya lisali moja kwenda kulala au kabla ya lisali moja kwenda kufanya tendo la ndoa, unashauriwa kabla ya kwenda kabla ya saa moja utatumia kichupa kimoja hiki. Utakunywa kama juisi au soda au kinywaji chochote utakavyotaka kukiita wewe. Utakunywa ndani ya saa moja itakuwa inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza kwenda kuendelea na shughuli yako, hautofeli 100%. Utafikia malengo yako. Kwani hayo ni malengo makubwa ambayo unatakiwa kuyaweka pia. Maana watu wengi wanaweka malengo katika kutekeleza, oh, mimi na lengo langu la kwanza nataka kununua gari, lengo langu la pili nataka kununua nyumba, na lengo langu la tatu nataka kufanya kitu hiki, lengo langu la nne nataka kufanya hiki, lakini wanasahau lengo muhimu sana katika familia. Hilo ni lengo kubwa, kwamba jenga mazoea ya kuweza kutimiza malengo yako ya majukumu kwanza ya ndani. Kuacha kuemea, achana na kuemea, sijui kufanya kuwanunulia watoto nguo, sijui nini, sijui nini, vyote hivyo ni malengo. Lakini lipo lengo kuu la kuweza kuijenga ndoa yako na familia yako kwa ujumla. Lengo lenyewe ni funguo. Hii ni funguo ambayo imesheheni kila kitu unachokifahamu wewe ambacho kinaweza kikakusaidia katika mwili wako, na kumbuka haina madhara. Mchanganyiko wetu ni wa vitu ambavyo tunaviandaa wenyewe, vitu ambavyo vinatuzunguka na vitu ambavyo tunaviuza kila siku. Humu kuna kitu kimoja, kuna tangawizi namba moja, Halo, habari ndugu zangu, habari za asubuhi, habari za kuamka. Natumai kiafya mtakuwa salama, na wale ambao hawako salama tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yote aliyotuamsha nayo. Kwa wale ambao ni wagonjwa, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi na aweze kuwaponya maradhi wanayoyaumwa. Na kwa wale ambao tumeamka salama kabisa kiafya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutekeleza majukumu hasa tulioletwa duniani. Lengo ni kuweza kuwa waadilifu na kufanya kazi kwa uaminifu. Unayezungumza naye ni ndugu yako mimi Kombolela. Kwanza nakutakia heri ya mwaka mpya ambayo tumeanza mwaka mpya, mwaka 2022, na leo ni siku ya Jumatatu tulivu kabisa, ambayo ni siku ambayo iko vizuri, siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa kwanza, ambao tunauanza mwaka kwa furaha kabisa, tukiwa tunamshukuru Mungu ametujalia afya tele na neema. Kama tunavyofahamu tulioko ndani ya mkoa wa Rukwa, siku nyingi tulikuwa hatupati mvua, tumepatapata mvua hapa siku mbili tatu hizi, na leo tumelala na neema ya mvua usiku wa kuamkia leo kidogo, na mawingu yametaradadi, kuna mawingu, tunatarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukapata mvua muda wote. Nisikuchoshe sana ndugu yetu unayotufuatilia katika YouTube channel yetu ya Kombolela TV1, na unaendelea kutuunga mkono katika brandi zetu za Kombolela Product. Na leo tuna kitu kipi ambacho tumekuletea ndugu yangu, ambacho tunaanza nacho mwaka, na ni kitu kizuri kabisa, ni dawa ambayo inatusaidia sisi katika afya yetu ya kila siku, na hii haina madhara yoyote, ni dawa ya asili kabisa ambayo tumeiandaa wenyewe na kuifanyia product. Ni mchanganyiko wa mitishamba na viungo vya chakula. Kuna vitu ambavyo tutavielezea ambavyo tumevifanyia mchanganyiko, na dawa yetu hii ni inaitwa Funguo. Kama tunavyofahamu, huu ni mwaka mpya na tumekuja na kitu kipya. Hiki ni funguo ya mwaka ambao ni funguo, na tumeipa funguo kwa sababu inafungua mwili ambao una mazonge mazonge, homa, typhoid, si nini, inaweza ikakusaidia katika kufungua. Na hasa kubwa kilichotusukuma na kuiandaa dawa hii ni kupata maoni mengi kutoka kwa watu ambao wanatuunga mkono katika product zetu na kuwa na malalamiko mengi katika uzofu wa tendo la ndoa. Na hii ni funguo ambao ni suluhisho kabisa katika tendo la ndoa. Dozi utatumia ni kichupa kimoja tu pindi unapotaka kufanya tendo la ndoa. Kwa mfano, unajisikia leo, kuna watu wana utaratibu wao wameupanga kabisa kwamba yeye ndani ya wiki moja atashiriki tendo la ndoa mara mbili au mara tatu. Kwa watu wenye mpangilio huu wa kushiriki katika tendo la ndoa labda katika wiki moja siku mbili au tatu, hii hapa kabla ya lisali moja kwenda kulala au kabla ya lisali moja kwenda kufanya tendo la ndoa, unashauriwa kabla ya kwenda kabla ya saa moja utatumia kichupa kimoja hiki. Utakunywa kama juisi au soda au kinywaji chochote utakavyotaka kukiita wewe. Utakunywa ndani ya saa moja itakuwa inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza kwenda kuendelea na shughuli yako, hautofeli 100%. Utafikia malengo yako. Kwani hayo ni malengo makubwa ambayo unatakiwa kuyaweka pia. Maana watu wengi wanaweka malengo katika kutekeleza, oh, mimi na lengo langu la kwanza nataka kununua gari, lengo langu la pili nataka kununua nyumba, na lengo langu la tatu nataka kufanya kitu hiki, lengo langu la nne nataka kufanya hiki, lakini wanasahau lengo muhimu sana katika familia. Hilo ni lengo kubwa, kwamba jenga mazoea ya kuweza kutimiza malengo yako ya majukumu kwanza ya ndani. Kuacha kuemea, achana na kuemea, sijui kufanya kuwanunulia watoto nguo, sijui nini, sijui nini, vyote hivyo ni malengo. Lakini lipo lengo kuu la kuweza kuijenga ndoa yako na familia yako kwa ujumla. Lengo lenyewe ni funguo. Hii ni funguo ambayo imesheheni kila kitu unachokifahamu wewe ambacho kinaweza kikakusaidia katika mwili wako, na kumbuka haina madhara. Mchanganyiko wetu ni wa vitu ambavyo tunaviandaa wenyewe, vitu ambavyo vinatuzunguka na vitu ambavyo tunaviuza kila siku. Humu kuna kitu kimoja, kuna tangawizi namba moja,